Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo limebeba habari kubwa inayosema miradi mikubwa ya umeme hadharani itasambaza umeme kwa zaidi ya mikoa 13. Vigogo waapishwa, wakishindwa waachie ngazi. Katibu asimulia alivyohongwa apitishe miradi. Wachina wasaka waagizaji wa mabomu ya Arusha. Kikwete awashukuru wa Tanzania ni kwa kufanikisha ziara ya Rais Obama, pia mikutano ya majadiliano wake za marais. Katika gazeti la Jambo Leo, Profesa Muhongo acharuka, aapa kuwatimua watendaji wababaishaji. Obama aondoka, ombaomba machinga uchafu warejea. Mjukuu wa Mandela azua kasheshe. Saratani ya kizazi yamtisha Rais Kikwete. Katika gazeti la Mtanzania, makachero wayafichua mapya mabomu Arusha, wataalam kutoka China watua kuchunguza, polisi watamba kufichua siri ya milipuko yote. Sakata la gesi Mtwara, wananchi wampinga tena Profesa Muhongo. Mchungaji jela miaka 30 kwa kuoa mwanafunzi ni habari kutoka kule Mbeya. Katika gazeti la Uhuru mtandao, mabomu Arusha wabainika, wahusika walifanya mipango yote nchini, wataalamu wa China watua kuchunguza. JK asanteni. Diplomasia ya Tanzania yazidi kupaa kimataifa, wasomi wa waponda wanasiasa wanaobeza. Mambo da kama kawaida. Miradi 29 ya umeme kutekelezwa. Katika gazeti la Nipashe, JK Bagamoyo wafidiwe kwa kujengewa nyumba ni katika kupisha ujenzi wa bandari mpya. Obama awakuna wengi, mambo mabaya familia ya Mandela. Katika gazeti la Majira, urais 2015 sasa moto, TUCTA wajipanga kumchagua rais wa mtakaye, wafanyakazi wote wahamasishwa kuungana. Mchungaji mbakaji jela miaka 35. Serikali gesi Mtwara itakuwa da Julai 2014. Rais wa Misri aligomea jeshi, asema halipaswi kuingilia mgogoro wa kisiasa. Gazeti la Tanzania Daima, wawekezaji waitafuna nchi, almasi ya Mwadui ya chumwa bila kodi, bunge la yeyusha ripoti ya ufisadi huo, Kafulila afurukuta kuionyesha aporwa. Tangazeni hali ya hatari Mtwara. Mwigulu Nchemba chali kortini akwepa kutokea vigogo Chadema waachiwa. Katika gazeti la Rai, Rais Obama afukua vidonda Richmond, azindua mradi wa Power Africa kwenye mitambo ya Richmond iliyokataliwa. Zitto awabwaga sita, Dkt Mwakyembe Shelukindo katika kusimamia ukweli. Maalim Seif sasa anuna, viongozi wa serikali wa msusa. Katika gazeti la Zanzibar Leo, SMZ kipaumbele upandishwaji mishahara kuelekezwa kima cha chini. CAG kukagua mishahara viinua mgongo hewa. Usajili wapiga kura wapya waendelea vyema Zanzibar. Kodi mpya za simu za mkononi kuwaumiza Watanzania masikini. Katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inayozungumzia kwamba serikali inajikita katika kupambana na maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi. Muhongo afichua mpango wa nishati ikiwa ni mkakati mpya wa wizara yake wa Big Results Now. Bomani apendekeza kuongezwa kwa kodi katika migodi. Na katika gazeti la The Guardian, hifadhi ya makaa sasa ni tani bilioni 5, asema Muhongo. JK aitaka EPZA kulipa fidia ya ardhi. Watafiti wasisitiza umuhimu wa mafunzo kwa vitendo. Na katika gazeti la The Guardian upande wa michezo, habari kubwa inasema serikali ya ajiri walimu 300 kwa ajili ya mazoezi ya viungo. Habari nyingine ni wanagofu da waomboleza kifo cha Adam Mwanyenza. Timu ya Mercedes ya muunga mkono Pirelli. Na tukiangalia gazeti la Daily News upande wa michezo, uwanja wa Taifa wakabidhiwa rasmi, waziri aipa changamoto TFF katika ukusanyaji wa mapato uwanjani hapo. Malawi ya mwajiri kocha wa zamani wa Yanga. Timu za mpira wa kikapu da kukabiliwa na penalti ni kwa kuchelewa kuwasilisha majina ya vikosi vyao. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Stars yaipigia kambi Uganda.
Azam yainunua Bandari Zanzibar, Mganda Msudani watu wa Simba. Gazeti la Rai, Kibaden atahimili vishindo vya viongozi wa Simba. Na katika gazeti la Tanzania Daima, TFF polisi wanaiba mapato uwanja wa Taifa. Kiiza akomaa Yanga, dola za Okwi kwa mafungu. Gazeti la Majira, wa China waikabidhi serikali ya Tanzania uwanja wa Taifa. Wachezaji Simba Yanga kuungana na wabunge. Gazeti la Nipashe upande wa michezo, Rage tunajuta kumuuza Okwi. Wachina wakabidhi serikali uwanja wa Taifa. Challenge kupigwa Kigali Novemba. Katika gazeti la Uhuru, Ngasa amtuliza Bahanuzi, serikali yapewa rasmi uwanja wa Taifa, shamba la bibi Novemba. Katika gazeti la Mtanzania, Simba ya nasa sumu kali. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, TFF yakiri kushindwa wizi wa tiketi, yadai polisi wanahusika. Zawadi Reds Miss Temeke kufuru. Na katika gazeti la Habari Leo, Wachina wakabidhi uwanja serikalini, TFF yatuhumu polisi upotevu wa mapato. Julio aendelea kutesa Simba. Na tukiangalia gazeti la michezo la Bingwa lina habari kubwa inayosema Yanga yalizwa Simba kicheko. Msudani atua Msimbazi, Brandits na mtaka Kabange Twite. Gazeti hilo la Bingwa kurasa za nyuma, ataondoka ni Rooney, kocha United asema mashabiki Old Trafford kamwe hawatamsamehe. Gareth Barry anyemelea Arsenal. Na katika gazeti la Burudani lina habari kubwa inayosema Ngasa sasa aweka mambo hadharani. Simba ya mnasa nyota wa Sudan Hilali Hemed, Mtanzania aliyecheza soka ya kulipwa Arabuni kwa miaka 18. Gazeti hilo la Burudani kurasa za nyuma, Abramovich apewa vidonge vyake, Neymar apewa tano na Messi, Bex ang'ara katika riadha. Sababu ya Rooney kuhama yatajwa. Tukimaliza na gazeti la Spoti Leo lina habari kubwa inayosema Simba Yanga wa mgombea mfungaji bora Kagame ndiye aliyeizima APR fainali Kagame Darfur. Hesabu zimekubali Yanga atamba Brandits. Striker aliyeifunga Azam CAF atua Simba. Gazeti hilo la Super Starehe kurasa za nyuma kuna habari kubwa inayosema Mourinho awafungia kazi Rooney na Lewandowski. Watoto Bolivia sasa waitwa jina Neymar. Man United yakaribia kumnasa Alcantara. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.